Upo eh? Karibu sana, karibu sana. Anapokuja tumpigie makofi, piga makofi. Haya. Asante. Huyu nani yupo kweli? Elizabeth umekuja? Yupo? Haja. Haya, kama utakuwa umekuja akimaliza haraka haraka dakika chache, alafu wakati huo presenter mwingine watatu akijiandaa.
Bana, mambo vipi? Uko poa? Kwa majina naitwa Osmond Soka, ni stand up comedian. Okay? Nachekeshaga. Alafu naanzia hapa sasa. Unajua, by the way, mimi ni mshindi wa tatu wa Talent msimu uliopita. Sikutaka kuambia hilo, ila yaliyonikuta mimi baada ya kushinda ndio yalikuwa makubwa sana. Nimeshinda Uni Talent. Uni Talent ilikuwa inafanyikia Dar es Salaam. Nimeshinda mshindi wa tatu, ikabidi nitoke kwa ndege kutoka Dar kuja Mwanza. Tatizo sio kuja na ndege. Tatizo mimi sijawahi kupanda ndege. Ndege imeandikwa pale departure time, ndege inaondoka saa 2. Ukifika pale saa 1:30 haina shida. Ila mimi saa 12 nilikuwa airport. Nikiachwa nitasema nini? Nije niachwe na ndege, nitaambia nini watu? Nikafika pale, unajua sasa kufika kwenye ndege, issue ilikuwa moja, kupanda ndege. Mimi siti yangu ilikuwa ni ya mwisho kabisa kwenye ndege. Aliyekuwa anaendesha ile ndege ni Mpare. Mimi ni Mchaga. Wapare ni watani wetu. Sasa mimi kwenye ndege nimekaa mwisho kabisa. Ndege inaanza kuondoka sasa. Ameanza pale kujitambulisha, pilot wenu wa leo atakuwa ni Joseph Mshana. Nitakuwa na je kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Asante. Ndege ikaanza kuondoka. Mimi nimekaa nyuma kabisa. Ndege imeondoka. Ndege iko hewani tayari. Ila mbona huku kwangu bado pako nyuma, pako chini? Yaani bado naona wenzangu wako kule. Ndege inakata kona, naona mimi bado niko chini. Nikataka kumuuliza, wewe Mshana, una masiara na mimi? Afu unajua tukiachana na mimi kupanda ndege, mambo yamekuwa ni magumu sana lately. Unajua wazee walikuwa wanaongelea hapa masuala ya kujichua, masuala ya nini, which is nimefurahi sana. By the way, once upon a time I was very addicted. Yaani kuna kipindi mimi nilikuwa nikiingia bafuni, nikiona kisabuni kimekaa pale dirishani, yaani ninakisikia kabisa kinaniimbia, eti unanipenda mimi, unanitaka pia. Baya. Ni hamuelewi mambo inapokuwa na nguvu, lakini ndio hivyo. Alafu unajua na kitu kingine wazee, mimi nimemaliza chuoni, kipindi nasoma chuoni nilikuwa napata sapu vizuri sana. Sapu sio kitu kizuri. Sasa mimi nilipata sapu siku hiyo, nikajichanganya, nikaingia kwenye venue ya special. Hivi unajua hakuna kitu ambacho yani malecture ambao watafika mbinguni na sijui wataongeaje na Mungu ni hao malecture wanaosimamiaga sapu na special. Hao malecture hawana huruma, maskini ya Mungu. Hiyo siku mimi nimeingia kwenye venue, najua ndio venue ya sapu. Nimekaa mbele kabisa pale na kelele na karatasi langu. Nimepewa pale, napewa mtihani, nimesoma mbona sio huku. Mwalimu akaniona mimi nataabika na mtihani. Unajua ukiwa unateseka mtu anakuona. Mimi nateseka pale, mwalimu akaja akaniambia, kaka samani, unafanya mtihani gani? Nikamwambia nafanya sapu. Ah, sapu sio venue hii, ni ile venue nyingine kule. Bora angemalizia hapo. Anasimama mbele ya darasa. Attention everyone. This room is not for supplementary. Wenye sapu wote tunaomba waende venue ile kule. Muda unatoka kwenye venue, afu unakuta DX yuko ndani. Wewe ukiwa unaondoka kuna namna natamani kukuimbia, nimekutana na ex wangu kafubaa mbwa yule. Alafu kitu kingine kabla sijafunga jamani, niwaambie, unajua wazee wangapi wanajua jeshi? Sio jeshi Harmonize, jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi ni la wananchi, lakini halijawahi kuzoeana na mwananchi. Unajua wazee, kuna kipindi sisi, mimi na baba yangu, mimi namkubali sana mzee wangu. Mimi ni Mchaga. Sasa kule Moshi huwa tunaoteshaga mahindi yale shambani. Sasa shamba letu ni shamba liko karibu na barabara.
Kwa hiyo tukiotesha mahindi yakifika muda wa kuchoma, wauni wanachoma mengi kichizi, sisi tunaweza kuja kuvuna ni eka 2 ila tunavuna debe 2. Sasa mimi na mzee wangu tukakaa tukadiscuss tufanyeje ili kuondoka kwenye huu mzozo. Mimi nikamwambiaje mzee, sikia sana nikwambie mzee, ili shamba liko karibu na barabara. Ili tuwakomesha majamaa, tuandike lile bango kama la jeshi, onyo, eneo hili linalindwa na unajua lile mabango yao yale. Tukachapa pale bango letu. Kuchapa lile bango pale, kiuhalisia tunashukuru Mungu mahindi hayakuliwa mpaka yamekauka. Kipindi mahindi yamekauka, tunarudi kuvuna mimi na mzee wangu. Tunakuta wenye mahindi wameyafuata. Sasa tukiachana na hiyo, unajua kuna siku nyingine tena jeshini. Tumeenda jeshini kufanya ile kama kutembea, kufanya matembezi jeshini. Tukafika jeshini pale, tukakuta wanajeshi wamekaa vizuri. Cha kwanza jeshini, ukifika jeshini inatakiwa ufuate amri. Sisi tumefika pale jeshini, wakaanza sasa kutuonyesha, jamani, ili jeshi tunatengeneza vitu tofauti tofauti, tunatengeneza viatu, wakatuonyesha viatu, tunatengeneza cheni, hizi mikufu wakatuonyesha. Waonyesha cha mwisho walichotuonyesha ambacho kilitutia majaribuni ilikuwa ni mtandio. Wakasemaje? Huu mtandio unatengenezwa hapa hapa jeshini na hauchuji. Kama unabisha, twende hapo nyuma tukajaribu. Hivi una nguvu za kumwambia mwanajeshi twende hapo nyuma tukajaribu? Ndio mnafika hapo mtandio hauchuji. Taambia nini watu? Afu unajua kabla sijaondoka wazee, kwa majina anaitwa Osmond Soka, ni mchekeshaji kutokea platform iliyoko hapa Mwanza inaitwa Rock City Comedy, na huwa tunaandaa matamasha yetu kila mwanzo wa mwezi. So this time around tumeandaa tamasha letu tarehe 4 mwezi wa tarehe 9 ambayo ni Jumapili ya Pasaka. Tutaifanyia pale New Mwanza Hoteli. Tunawakaribisha sana wote. Hii kabla sijaondoka wazee, kuhusu hizi TV za live hizi TV zioneni hivi. Hivi unajua hizi TV ni nzuri akiwa anaongea hapa mbele mtu mwingine. Hivi unajua yuko hapa mbele mchungaji anaongea, kila akiwa anaongelea mifano mibovu mibovu, kameramani anakusogezea kamera. Utasikia kuna vijana wanachua sana. Wadada acheni kutoa mimba. Sasa unajua pia hizi TV zimenikumbusha kitu kimoja. Unajua mimi by the way mimi nasahau sana. Mimi huwa nasahau sana. Unajua mchungaji alikuwa amesimama hapa mbele akawa anahubiri. Mwanzoni nilimuona kwa hapa mbele, nilikuwa nimekaa pale nikamuona kwa hapa mbele. Nikaendelea kufanya vitu vyangu nikasahau kama nimeshamuona. Nimeangalia TV nikasema, huyu jamaa mbona kana mfahamu? Sijamuona kweli. Kumbe alikuwa hapa hapa mbele jamani. Asanteni sana kwa majina, naitwa Osmond Soka. Asanteni sana.